One time.
One term.
One time.
Sasa kuna maneno imefanyika. Si mnajua kuna law ilifanywa na ikapitishwa na William Ruto on 15th, the same day Raila Odinga passed on. Si mnajua kuna ile ilipitishwa inaitwa the privatization law, si mnaijua? Na inasema that saa hii kuna privatization committee yenye itakuwa inapitisha any company yenye William Ruto anataka kuuza. Now 11 state firms cleared as president signs new law. Kuna kampani 11 zimepangwa kuuzwa, including Kenya Pipeline Company yenye anauzia mtoto wake ule ameoa mtoto wake pale Nigeria. Nao saa hii ile mafuta mtakuwa mnatumia hapa Kenya, huyo Mnigeria akiamua hiyo siku ni ya kulala, hamuna mafuta. Akiamua, si ni personal private, ni personal property, ni private property, all of which we know very well. Sio mtoto wake ananunua, ni yeye ananunua in the name of his son. Ama namna gani? How can you prove there was no conflict of interest, Bwana William Samoei Ruto, whereas your son ndiye ananunua? Do you understand me? My friends, let me tell you Kenyans, by the end of this regime, by 2027, mi naona kuna watu tutanyonga online. Hata haitabidi twende Uhuru Park, tutakuwa tunawanyonga online. Unashika? Hii ni digital era.
Kabisa.
Hakuna vile William Ruto utakuwa unapitisha laws that favors you and your family.
Kwanza itakuwa na parliament.
Mnaelewa my friend? Saa hii kuna law ingine pia amepitisha hii ya land kubadilisha mashamba venye anataka. Saa hii William Ruto akiangalia hivi ona hii shamba ya Reri inakaa saa hii inaweza pandwa pyrethrum. Si kesho mnaipata inaitwa William Ruto Lands. Unaelewa kenye nasema? My friends, William Ruto, wewe hata sijui nikuite namna gani.
Lakini
You are undoing whatever Raila Odinga did with the new constitution.
but where is the root cause? Wabunge.
Hao wabunge ni makasia.
Si ni bunge.
Kwanza hakuna mwenye anafaa kurudi.
Ruto hana makosa, si ni bunge.
Ndio tunasema ni one term.
Kwanza mbunge wenu King'ara hapa.
Si ni one term?
Si alisaini.
Si ni one term?
One time.
Exactly. Sasa.